Mtazamaji, kwa sasa hivi ni kwamba ongezeko la bei ya mafuta huenda likaathiri pakubwa juhudi za serikali za kupunguza bei ya chakula nchini. Hii ni baada ya wakulima kulalamikia gharama ya juu ya kuvuna mazao yao.
Na kama anavyotuarifu Serfine Achieng’ Ouma ni kwamba baadhi ya wakulima kutoka kaunti ya Kirinyaga wamegeukia kutumia gesi badala ya mafuta kama mbinu mojawapo ya kupunguza gharama ya uzalishaji wa chakula.
Shambani kwa Elisha Khalai, mkulima kutoka kaunti ya Trans Nzoia, baada ya kunufaika kutokana na mbolea ya bei nafuu, Khalai alidhani atapata afueni japo kwa muda tu, kwani sasa masaibu yake yamezidishwa na bei ghali ya mafuta nchini.
Nashukuru serikali ilileta mbolea na matatizo imeingia, mafuta imepanda. Sasa gharama ya kubeba mahindi, kulima tena, tunaona ni kama mpangilio ya serikali ya chakula haitapelekana ikiwa hawatashughulikia maneno ya mafuta.
Kama wakulima wengine, Khalai amelazimika kutoa mazao yake shambani upesi kabla ya msimu ujao wa mvua. Hii ina maana kuwa wakulima watanunua mafuta kwa bei mpya iliyotangazwa, hatua wanayosema huenda ikaathiri pakubwa azma ya serikali ya kupunguza bei ya chakula.
Kwa sababu ya bei ya mafuta, mahindi kutoka kwenye mashamba itapanda bei zaidi. Pia kugongoa mahindi itapanda bei zaidi. Hata kupeleka kwa NCBD bado tutagharamika zaidi. Ningeliomba serikali hata wiki moja ni mingi, irudishe hata kama ni kesho chini bei ya mafuta.
Wakulima wa mahindi kaskazini mwa bonde la Ufa pia wana mtazamo hasi kuhusu hali hii.
Tukiwa wakulima tumepikika, lakini aliyepikika sana ni ule Mkenya halisi mwenye analipa kodi, kwa sababu tukiwa wakulima saa hizi kunia kutoka hapa local Uasin Gishu tumekuwa tukibeba na shilingi 180. Sasa penye wameongeza shilingi 10, 12, itafiti gharama ipande, kwa sababu hiyo shilingi 12 itapandisha kila kitu.
All the same, tunashangaa hii mafuta inapanda kila siku, sijui kama inapanda kwa Kenya peke yake ama East African Community ama dunia mzima.
Katika eneo la Mwea, kaunti ya Kirinyaga, mambo yashaanza kubadilika, wakulima wakitafuta mbinu mbadala ya kupunguza gharama ya uzalishaji wa chakula. Wameafikia kutumia gesi badala ya mafuta ya petroli au diseli kwenye jenereta za kunyunyizia maji mashamba kutokana na gharama ya juu wanayosema inawalemea.
Kulima eka moja ya nyanya ama maybe kitu ingine, kupump maji na petroli ina gharama ya kitu kama ngiri 1,500 mpaka ngiri 2,500. Lakini ukitumia gas, hiyo mtungi moja ya gas ya 6 kg unaweza tumia hiyo mtungi mara tatu ama mara mbili.
Ni matumaini yao kwamba serikali haitapandisha bei ya gesi kutokana na uvumbuzi wao. Serfine Achieng’ Ouma, Runinga ya Citizen.